UPOFU wa hisia.
Yaani bosi, yule mwanamke amekataa ndoa. Yaani mimi kinachoniuma ni nimemkabidhi moyo wangu wote. Moyo wangu wote nikaukabidhi kwake. Sikumiliki kupenda mwanamke mwingine. Nafasi ya ufalme wake ndani ya moyo wangu nikampa yeye. Au leo ananiambia eti ati hataki ndoa tena. Ninachojiuliza mimi labda nimemkosea wapi? Labda eti bosi. Eti bosi jamani. Yaani mimi nilikuwa nampenda mno Halima. Yaani nilikuwa nampenda mno. Bosi. Yaani uvungu wa moyo wangu nikamkabidhi yeye. Kila kitu nikajitoa kwa ajili yake. Najinyima hata kwa shilingi 100 tunampa Halima. Muda wangu nimeupoteza kwa ajili yake. Mimi nimemkosea wapi? Mimi nimekosea wapi? Nini nimemkosea nini Halima mimi?
Mr. Mkapa, listen. Sikia. Haupaswi kulia. Calm down. Relax. Umeelewa? Haya yote ambayo yanakutokea wewe ni sehemu mojawapo ya maisha. Unajua, ili uweze kufanikiwa lazima kukutana na changamoto kama hizo. Kwenye maisha hakuna kitu rahisi rahisi. Kwa hiyo wewe ni mwanaume, piga moyo konde. Mimi naamini tu kama riziki yako ipo basi ipo tu. Lakini unapoendelea kukaa unalia, unajiumiza kichwa, hii haina maana kwako. You know what I mean? Haina maana. Kikubwa tu unapaswa kumuomba Mungu upate mtu ambaye atakuwa kwako ni sahihi. Sawa?
Yaani kwani huyo Mungu mimi nimemkosea wapi? Nimekosea nini mimi Mungu? Mungu mimi nimekosea nini? Eti bosi wangu, naomba unaambia chochote kama labda pengine mimi nimekosea. Tukarekebishe bosi, nikarekebishe.
Mr. Mkapa, unaenda huko ni pabaya. Unapozungumza hivyo unamkosea Mungu. Mimi unaniona mimi hapa? Mpaka nafika hapa leo namiliki mali zangu, nimekaa na yule shemeji yako, nimepitia vitu vingi sana. Nimekutana na mambo mengi sana. Ndoa sio kitu cha mchezo. Ndoa si lele mama. Kwa hiyo piga moyo konde. Haupaswi kulia. Sawa? Unapokuwa huko hivyo, mwisho wa siku utakuja kufanya maamuzi ambayo tofauti kabisa. Hebu angalia, sasa hivi kazi zimekuwa ufanye kifasaha, umekuwa tofauti na vile ambavyo nakufahamu hapo ofisini. Yaani kikubwa umebadilika sana. Haya yote kwa ajili tu ya huyo mwanamke ambaye unampenda. Kwa hiyo usifike mahala ukawa unajuta kwa maamuzi ambayo amekwambia huyo mwanamke. Sawa? Relax, calm down. Kama ipo, ipo tu. Na kama yupo mtu ambaye Mungu ameshakuandalia, basi utampata tu. Usilazimishe. Sawa? Siku zote huwezi kulazimisha maji kupanda mlima. Relax. Sasa mimi nitakupa likizo ya wiki nzima, ukapumzishe kidogo akili yako, ukae sawa, kisha utarejea kazini. Sawa?
Bosi, naomba usinifukuze kazi bosi. Yaani bosi, mimi hapo unavyoniona bosi wangu, yaani hii kazi ndo naitegemea baba yangu. Nina ndugu zangu bosi wangu ndo wananitegemea baba yangu. Naomba usinifukuze. Nakuomba tafadhali usinifukuze kazi bosi.
Hapana, hapana, nisikilize. Nadhani hujanielewa. Maana ya kuambia uende nyumbani ukapumzisha akili yako, uende ukakae sawa kwanza, alafu kisha utarudi kufanya kazi kama kawaida. Sawa? Na kuna hela kidogo hapa nakupatia.
Kazi.
Hapana. Usijali. Hiyo pesa utafanya matumizi wakati uko nyumbani, sawa?
Asante bosi.
Mimi sikujua, sikujua, sikujua upofu wa hisia.
Halo? Safi tu ba mdogo, shikamoo. Ah, si tunashukuru Mungu, sijui nyinyi huko. Ah, hapa habari ni ile ile. Nadhani tulishageana taarifa. Swala lile lile tu kwamba nataka kuoa, imradi tu nipate sapoti. Twende pale, uwakilishi uwe mzuri. Saba mdogo, jambo la dakika masaa mawili au matatu kwenda tu pale na kurudi. Unasema kwamba eti una mambo mengine umebanwa. Ah, huko ba mdogo katishana tamaa, eh? Kwa nini unanikatisha tamaa sasa mimi mwanao lakini ba mdogo. I say, sasa mambo gani hayo tunaofanyiana lakini eh? Mimi nani ataenda kuniwakilishia? Ba mdogo. Sawa, mimi nimekuelewa. Poa, nakutakia siku njema.
Ah, kakaangu. Bwana naona kimya sasa, tunapishana tu hapa ndani, tunapishana tu. Shemeji yangu bwana, mimi hapa ndani simuoni. Vipi kulikoni brother?
Dogo. Yaani kiukweli yule demu mwaminifu sana kwa mpenzi wake. Kakaza kishenzi, yani kakaza, sikutegemea kama atanipa wakati mgumu kiasi hichi. Lakini takoma mpaka mwisho. Na mimi ndo nawataka tu kama hao sasa. Wewe kuwa mvumilivu, atakuja. Utamuona tu na utasema kweli ulichokuwa unapambania ni kitu cha msingi sana.
Na kiukweli kakaangu, nisiwe muongo. Mimi bwana, mimi ni mdogo wako. Na unajua jinsi tunavyoishi mimi na wewe hapa ndani. Brother, kiukweli sasa hivi mademu. Yaani mademu sasa hivi kwanza wameendekeza tamaa. Yaani mademu ni wanadanga asubuhi, mchana, jioni, usiku. Yaani ukishatoa tu shilingi 10,000, yaani ukishatoa hela brother, yaani umemaliza kila kitu. Ukimpata mwanamke mgumu kama huyo, yaani kiukweli utakuwa umefanya kitu cha maana sana. Oho.
Kweli wewe mjini umeiva na mji. Kama unajua madanga sijui kitu gani. Ila mimi yule siwezi kumwacha yule. Shangaika sana na hapa nilipofikia. Suni tu. Kwambia dogo njoo nyumbani. Kuna mgeni wako hapa.
Ah, utakuwa umefanya kitu cha maana sana.
Yule anakuja. Hapa yule atakuja. Na nikifanikiwa kumvua yule demu kwa yule mshikaji, mimi ndo nitakuwa mwanaume wa kwanza niliobarikiwa hapa duniani.
Ah, kaka.
Nimekwambia subira yavuta yavuta heri. Sasa ile ndiyo heri yenyewe ile.
Mimi bwana, mimi uzuri ni kwamba hujawahi kuniangusha, mimi naendelea kusubiria.
Usijali. Oya. Wewe mwenyewe si utamuona? Au unataka nimtafute mwingine nikuletee humu ndani?
Yaani kakaangu kwanza, yani kwanza katika vitu ambavyo utakuwa umenikosea. Kwa minyama ambayo unamwagia huyu shemeji yangu ambaye namsikia hapa sasa hivi. Alafu eti uniambie eti umeletea shemeji yangu mwingine brother, kiukweli hatutaelewana.
Kwa sababu huyu shemeji yangu ambaye unamuongelea hapa sasa hivi, yaani shemeji yangu toka umeanza kumjadili, toka umeanza kumwagia misifa kama ni kampeni brother, sidhani kama kuna jimbo ambalo anaweza akachukua.
Dogo yule atakuja.
Ah, sawa brother.
Yule atakuja.
Mimi uzuri ni kwamba sikupingagi kaka.
Subira yavuta heri na yeye ndo heri yenyewe.
Kumbe upofu wa hisia, kumbe.
Halo mjomba. Mjomba ni mama. Unajua nini mjomba? Ile siku sasa muda wake ushafika. Ah, I say. Ndio maana nakukubali mjomba wangu. Lakini taarifa si nilishakupa kabisa mjomba. Tare jamani, si nimekwambia tu mambo kesho kutwa tu hapo tunaenda, eh? Tarehe si ile ile. Ah, sasa mjomba, hapo ndo unapoenda kuharibu kila kitu. Ba mdogo nimempigia simu, naye kaniambia sijui ana dharura. Sasa habari ya kwenda shambani huko mbali na kote jamani, tunaenda mara moja tu na kurudi. Hapo mjomba, huko kukatishana tamaa. Tunakatishana tamaa kwa sababu hili ni lengo la kwangu mimi, lakini mbona mkiwa na mambo yenu mimi nawasaidia? Eh? Ah, sasa kuna haja gani ya kuwa na ndugu kama mambo yenyewe meusi kama hivi? Kwa hiyo mimi ya kwangu ya kwangu, ya kwenu ya kwetu wote, si ndio? Sawa, haina shida. Kila mtu afanye mambo yake kuanzia leo. Sihitaji mtu yote anipigie simu, na mimi acheni nifanye mambo yangu. Pote ya pote. Sasa faida gani ya kuwa na ndugu?
Nimezama ndani ya giza, moyo wangu hauoni tena mwangaza. Njia zangu zimejaa ukimya, hakuna tena sauti ya faraja. Kila pumzi ni mzigo mzito.
Beka, mbona unaonekana hauko sawa? Vipi? Nini shida?
Mkapa, yaani ni ukweli mtupu. Yaani leo sipo sawa.
Kwa nini?
Familia nyingine ni jau jau jau. Yaani unavyoona hapa, nilishawapigia simu wote wawili, mjomba pamoja na baba mdogo, lakini wote wamenipiga dananda. Wamenipiga danadana, yaani kama mtoto mdogo vile. Lakini kwenye mambo yao wanipigia simu, oh, sisi huku tuna shida sijui na nini, lakini nawasaidia. Leo hii limenifika mimi tena, mimi sio msaada, kila kitu nishajiandaa, nahitaji support tu. Lakini yaani unaweza kufikiria ni heri tu ningezaliwa kwenye familia yenu.
Beka,
Naam.
kwa nini unaongea hivyo? Lakini wale si ni familia yako na ni wazazi wako.
Mkapa, ni wazazi wangu, lakini kuanzia leo hii ninavyozungumza, ni heri niwe kivyangu, kivyangu vyangu, mimi nifanye yangu na wao wafanye yao. Hivi Mkapa, piga mahesabu, nyinyi mnatembeleana, lakini sijawahi kumuona hata ndugu mmoja kwa lolote lile. Nyumbani kwangu tu hawakanyagi. Kivipi? Yaani nashindwa hata kuelewa. Yaani kwenye shida zangu mimi kama hivi hawanisaidii, lakini wakipata tatizo, oh, simu imeingia sijui na nini na nini, mjomba, uba mdogo naye sijui na nini, wadogo zako huku, nawasaidia.
Sasa Beka, nini sasa dhumuni lako? Utafanyaje sasa ndugu yangu?
Mimi zumuni langu nilikopo naomba Mmoja wenu hasasa Jembe, we najua sana ni mzoefu, nahitaji sapoti nifike kwa yule. Nadhani ushanielewa. Imradi tuende kule, imradi twende tukazungumze, eh? Nipate mwakilishi tu, maana siku zinazidi kwenda, ni kesho tu. Na kuomba kangu au ndugu yangu, sapoti yako imradi nipate kuinua jiko mwenzio.
Sasa support naitaka hapo ni ya nini hasa?
Nahitaji mtu wa kusindikiza. Sasa unanicheka?
Sio kama nakucheka, ila nimefurahi kwa stori yako uliyoileta. Iko hivi. Yaani kumbe muda wote unazunguka unazunguka unaenda huko, kumbe shida ilikuwa ni hiyo, mtu akupeleka barua. Imeisha hiyo. Sina maneno mengi. Maana mimi kule kijijini mbona wengi tu nilikuwa napeleka barua, napeleka mali nini nini. Wengi tu wameoa kupitia mkono wangu.
Ah, unasema kweli?
Yaani nakwambia mimi hizo ndo zilikuwa mishemishe zangu kijijini. Umeona? Yaani ukisikia hapa Jembe nataka tupeleke barua hapa, mimi nafanya mambo wewe Mkapa unamkumbuka yule nani yule aliyekuwa anakaa, yule dogo alikuwa anakaa jirani yetu pale, yule nani Kijiko.
Kijiko.
Unafikiri Kijiko nani aliyepeleka posa mpaka akapata jiko? Mimi hapa. Kuna yule mwingine ukifika pale kwetu upande wa pili hivi kuna kajamaa fulani alikuwa anaitwa Kiuno. Mimi hapa mpaka sasa hivi kijijini kule watu wengi wakitaka kuoa, Jembe yuko wapi? Jembe, Jembe, Jembe. Sikiliza ndugu yangu, hilo limeisha. Mimi ndo nani? Mimi ndo Jembe. Hakuna mkate mgumu mbele ya chai mjomba. Imeisha hiyo. Acha kuwaza, imeisha. Tunaenda kule, tunaleta jiko ndani, imeisha.
Unaona sasa Beka, hasa wewe kuwa na amani. Maana yule binti mwenyewe yuko hapo.
Amani ipo.
Ah, hii imekwisha hiyo.
Yaani sasa hivi moyo wangu burudani mweupe.
Yaani imeisha hiyo.
Nilikuona mbali kwa macho yangu, mwanga wa jua ulipata uso wako. Kwa kila hatua moyo ulijawa, mwanzo safari ya roho zetu. Upendo wetu hawezi kufutika
Ah, we.
Jamani, upo?
Vipi? Nipo mambo.
Jamani, nimekumiss.
Oh jamani. We, vipi?
Nipo jamani, tumekutafuta. Tunaenda huko, tunarudi, tumekutafuta. Sema tumerudi kwa sababu shuleni kwetu kule kwa kuna tetemeko la ardhi, kwa majengo yale yamebomoka. Kwa hapa tumesitishwa ndani ya muda mchache, alafu tunarudi na shule.
Yaani nilikuwa najiuliza ulipotelea wapi?
Nipo sema tu ndio hivyo tu, mambo ya shule, ubize mwingi kusoma. Ndio tunaona hatukutani.
Lakini nilikuwa nina taarifa kwamba ulikuja ukaondoka tena. Ilikuwaje?
Ya, nilikuja mbona nilikuja tukakutafuta na kina Imani. Tukafika hadi getini. Yaani watu ndio mama akanipigia simu nirudi nyumbani chafu. Unajua na mimi kutoka nje. Mtihani.
Ila yote kwa yote.
Jamani.
Ah, nikwambie kitu.
na mabonde tunayapita, maji ya mto hatujali kina.
Nakupenda sana Jeni.
Nakupenda zaidi. Ila unajua pole. Nilisikia umeenda jela yote kwa ajili yangu, mapenzi yangu. Leo iliniuma sana. Yaani nikasema hata tuje huko huko. Yaani nilikuonea huruma.
Yaani iliandikwa tu iwe. Na hii yote inatokea kwa sababu mimi nakupenda.
Kweli.
Unajua? Yes, na kwa sababu nilichagua kuwa na wewe, yani sina budi kupambana na chochote ambacho kitakuja kati yangu mimi na wewe kujaribu kunitenganisha au kuniweka mbali na wewe. Na siwezi nikakubali. Kwa nini nikupoteze kirahisi? Eh?
Najua.
Sema umependeza sana. Hem, nikuone kidogo. Wow, my God.
Nilikuona mbali kwa macho yangu, Mwanga wa jua ulipata uso wako, kwa kila hatua moyo ulijawa. Mwanzo safari ya roho zetu. Upendo wetu hawezi kufutika, kama nyota usiku gizani. Hata upepo mkali hauwezi kututenganisha. Ni hadithi ya milele isiyokwisha. Nilipotea nikakupata tena, katika giza ulileta mwangaza. Macho yako yalisema yote, upendo wa kweli hawezi kufichwa. Upendo wetu hawezi kufutika, kama nyota usiku gizani. Hata upepo mkali hauwezi kututenganisha. Ni hadithi ya milele isiyokwisha. Milima na mabonde tunayapita, maji ya mto hatujali kina. Kila kikwazo ni ushuhuda